Wakati ambapo Nandy pamoja na Billnass wakiendelea kupitia kipindi kigumu kutokana na video yao iliyovuja wakiwa kitandani wakifanya wakichezeana, watu mbalimbali wamekuwa na mitazamo tofauti. So nina barua ya wazi hii ya Eliezer Gibson ambayo ameandika kwa Nandy, lakini vile vile nina ushauri kutoka kwa Jabir Saleh, mtangazaji wa EFM, ambaye ameandika kupitia Instagram kuhusiana na swala hili. Tutaanza na barua ya wazi ya Eliezer Gibson ambaye amesema, Subariheri African Princess, natamani kujifanya sijui hali yako kwa kuuliza, lakini moyo wangu umekataa kuwa mnafiki kwa sababu ukiacha kuwa mimi mtu mzima kwa utashi na akili ya kawaida tu, hata wewe umetoka hadharani na kusema kuwa hali yako sio hali. Niseme nini tena zaidi ya kukupa pole ya dhati? Nandy, sina nia ya kuendelea kulikuza swala lako ambalo pengine unasali usiku na mchana lipite na maisha yako mengine yaendelee, lakini nipo hapa kuongea na wewe japo kidogo tu. Halafu pengine tutafunika kombe ili mwanaharamu apite. Dadangu, kurasa za umbea na udaku Instagram zimepambwa na ile video yako ya faragha na Billnass. Labda utakuwa umeshangazwa kuwa wengine hata zile nyimbo zako maarufu na maridhawa hakuwahi kuzipost, ila hili kila dakika iendayo mbele wamelishadadia. Hii ndio Tanzania mama. Tunakuza vitu visivyo na maana na kupuuza vyenye mantiki. Kama ulikuwa hujui ndio ujue mama. Pengine hata wale watu wako uliodhani wa karibu wamelishikilia hili swala na kulifanya mada kuliko hata ambavyo wamewahi kukusaidia kupromote nyimbo na shows zako. Kama ulikuwa hujui, kwa wadau kwao pesa ni za maana kuliko utu wako. Naamini utakuwa umejua sasa watu gani unadili nao. Anyways, sidhani kama hujui kama mpaka imefika hapa ilipofika kwa sababu kuna kosa umefanya, na kwa bahati nzuri umetoka mbele na kuomba radhi macho ya mashabiki wako uliyoyakwaza, na hakika hili ndo la muhimu kwa sasa kuliko kuanza kuwaza juu ya kosa lako. Nandy, mwanzoni mwa barua yangu nilikuwa dress kama African Princess. Sikusema kwa bahati mbaya, kwa sababu bado wewe ni African Princess. Ndio maana hakuna chochote kilichobadilika. Ile sauti yako tamu bado ipo, ule uwezo wako bado upo, na ile thamani yako bado ipo pale pale. Sasa kwa nini usiendelee kuwa African Princess? Nandy, ni kweli yaliyotokea yametokea, lakini kuendelea kuhuzunika na kusononeka wala hakuyafuti, na badala yake unaendelea kuwapa waliofurahia hili kutokea kwako kuendelea kupata cha kusema. Piga moyo konde huku ukiamini limetokea kwako kuepusha baya zaidi ambalo lingeweza kutokea kwa msichana mwingine wa Kitanzania, lakini labda baada ya kuona la kwako atarudi nyuma na kujiuliza mara mbili mbili. Nandy, mwanasiasa na rais wa kwanza wa Afrika Kusini hayati Nelson Mandela aliwahi kusema, furaha ya maisha sio kutoanguka, bali furaha ya maisha ni kuinuka tena baada ya kuanguka. Inuka, futa vumbi, safari bado mbichi kabisa mama. Wako wa salamu, Eliezer Gibson. Na kwa upande wa kila alichokiandika Jabir Saleh wa EFM ameandika, amesema, it is enough, stop bullying anymore. Bila shaka sasa muda umefika wa kuwaacha Billnass na Nandy watulie na wajitathmini kupitia kosa lao kuliko kuwadhihaki, japo nami sikufurahishwa na video yao. Nimeona sehemu binti anapumzika sana sababu ya kosa alilolifanya, pengine kwa kujisahau au kuzidiwa na raha za ustaa akiwa mdogo. Mimi ni moja wa waliosikitika sababu namkumbuka tangu akiwa mdogo mno, wakati anasimamiwa na Benjamin wa Mambo Jambo. Maskini pengine angejua gharama ya anachokipigania asingetamani. Kusema kweli, mpaka kutaka kuacha kitu kinachosukuma maisha yake si utani tena. Haya ni matokeo ya dhihaka zinazoendelea, sijui nguo yake ya ndani na mengine. Wengine wanadhihaki muonekano wa room ya Nenga ilivyo. Ukweli ni kuwa kuwa star bongo haimaanishi unaishi kama peponi. Mastaa nao wana shida nyingi, na si ajabu kwa mtu asiye maarufu kumzidi msanii mali na fedha. Ndo hali zetu bongo. Wao wamejua wamefanya kosa tena ambalo sisi pia kwenye familia zetu yaweza tokea sana, sababu tunazaa na tutakuwa na familia kubwa yenye madada na wengine. Tushawasema sana, imetosha. Tuache dhihaka. Leo mtu anaacha sanaa, kesho anaweza jidhuru, tukabaki kulia kinafiki na majuto ya moyoni. Stop bullying na tusonge. Una mtazamo gani kuhusiana na barua ya Eliezer Gibson kwa Nandy pamoja na ushauri wa Jabir Saleh wa EFM? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.